Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, hasa Waziri Mkuu mwenyewe, alitoa fursa kwa wananchi wa wilaya Ngorongoro, yaani tarafa ya Loliondo na tarafa ya Ngorongoro, kuunda kamati na kuandika mapendekezo ya jamii juu ya mwenendo wa changamoto ambazo ziko kwenye wilaya yetu, hasa changamoto ya ongezeko la watu na wingi wa mifugo katika tarafa ya Ngorongoro kwa mujibu wa serikali, lakini changamoto ya eneo la kilomita 1500 iliyoko katika eneo la Loliondo. Kwa hiyo leo tukaona ni jambo la busara na hekima tuwaite waandishi wa habari kama jamii ili tuweze kutoa taarifa hiyo. Baada ya Waziri Mkuu kututaka kama jamii tukae, sisi kama jamii tumekubali wito huo wa serikali, tukakutana kwa kuunda kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Malaigwanani wa mila, lakini vile vile tukasema kwamba kwa sababu ni maoni ya jamii tuboreshe. Kwa hiyo ile kamati tukaboresha, ambayo tumekuja tukaunda kamati mbili. Kamati moja ilikuwa inashughulika na tarafa ya Ngorongoro, lakini kamati nyingine ilikuwa inashughulika na tarafa ya Loliondo na Sale. Lakini tumeboresha kamati kwa kuwaweka Malaigwanani, wakina mama, viongozi wa kisiasa, vijana, ili tupate kamati ambayo ina wajumbe wote kutoka kwenye jamii. Tumefanya hiyo kazi kwa muda, na kwa bahati nzuri wananchi walitoa ushirikiano mkubwa na walipenda, walikubali huo wito wa serikali. Tukaandika ripoti na hatimaye tumekuja tumehitimisha hiyo ripoti. Tumepata mapendekezo ya jamii inayotoka tarafa ya Ngorongoro na inayotoka tarafa ya Loliondo. Lakini baada ya kupata haya mapendekezo, ilikuwa ni jukumu letu sasa kuwasilisha serikalini. Juzi kushinda jana ndio tukawa tumepata fursa, tukawa tumefika jijini Dodoma kuwasilisha mapendekezo yetu na ripoti yetu kwa Waziri Mkuu. Lakini kutokana na hali kwamba kutokana na majukumu ya Waziri Mkuu tulishindwa kuwapata waandishi wa habari kwa sababu ilikuwa ni jioni, na tulikubali kwa sababu tunajua majukumu ya Waziri Mkuu. Lakini tukaona baada sasa kuwasilisha ripoti hiyo kwa Waziri Mkuu, ni vizuri sisi kama wawakilishi wa jamii tujulishe umma wa Tanzania, tuwajulishe wananchi waliotutuma na tujulishe kwa ujumla wetu kwamba tumewasilisha ripoti hiyo kwa serikali, na ripoti ambayo mimi naionyesha hapa ni ripoti na mapendekezo ambayo yanahusu tarafa ya Ngorongoro. Kwa hiyo haya mapendekezo na kitabu hichi ndiyo mapendekezo ambayo tumewasilisha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Nature ya kazi tulipowasilisha kwa ofisi ya Waziri Mkuu ilikuwa ni wasilisho tu. Waziri Mkuu ameipokea na tunamshukuru sana kwa sababu amebana muda wake akaitenga ile muda kuipokea. Lakini mapendekezo ya jamii ilikuwa ni kuwasilisha kwa PowerPoint ili kutoa uelewa kwa taasisi za serikali na msomaji yoyote anayesoma hii ripoti na mapendekezo yetu. Lakini kwa sababu muda haukuruhusu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alituahidi kwamba wao kama serikali wataenda, watakaa, watasoma hii ripoti, na baada ya kusoma na kuona mapendekezo yetu, serikali kupitia mbunge wetu wa jimbo la Ngorongoro itarudi kwetu wanakamati na jamii kwa ujumla, tuje tujadiliane, tuone tumeridhiana yapi na tuone hatujaridhiana yapi. Kwa hiyo ni maoni na ni mtazamo wetu kama kamati, ni mtazamo ya watu wa Ngorongoro kwamba ripoti hii itasomwa kwanza na serikali. Baada ya kusoma ndio tutakuja sasa tupate kikao, tukae tuone tumekubaliana lipi, hatujakubaliana lipi. Huo sasa ndio utekelezaji uendelee kuwepo. Kwa hiyo tunategemea kwamba serikali itaendelea kusoma hii ripoti na haitafanya jambo lolote lile kabla hatujakaa na kuzungumza kwa pamoja na kuridhiana. Hilo ni jambo la kwanza.
Lakini jambo lingine la pili, pamoja na kuwa tunamshukuru sana waziri mkuu, tunamshukuru waziri mkuu kwa sababu kuna kitu inaitwa kwa Kiingereza natural justice. Kitendo cha kumpa mtu fursa ya kuonana naye, mimi naona ni sawa. Naona ni sawa. Lakini hivi karibuni tunaona kuna mambo mengine yanaendelea kinyume na namna ambayo waziri mkuu anatuambia. Sababu waziri mkuu na hata Mheshimiwa Rais mara nyingi amesema tukae tuzungumze haya mambo. Lakini hivi karibuni wakati waziri mkuu anaendelea na hili jambo, tumeona kuna mambo ambayo yanaendelea kule Ngorongoro ambayo haitufurahishi sana kama wenyeji ambayo tuko pale. Tunajua kwa mujibu wa sheria za utumishi za umma unaweza kumhamisha mtumishi yoyote kutoka sehemu moja au nyingine au kutoka sehemu nyingine na kumpeleka mahali nyingine. Lakini hivi karibuni kuna uhamisho ambayo imefanywa na Wizara ya Maliasili katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Kuna vijana 10 wametolewa kwenye mamlaka hifadhi ya Ngorongoro na kupelekwa taasisi mbalimbali. Ule uhamisho umeleta mashaka makubwa sana kwetu kama wenyeji wa Ngorongoro, kwa sababu eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro au mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ina wafanyakazi 570 kama sikosei, sio chini ya wafanyakazi 550. Lakini uhamisho ule umewagusha pase vijana 10 ambao ni wenyeji ambao wanatoka katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Sasa tuiombe serikali kwa ujumla. Najua hili ni internal arrangement ya Wizara ya Maliasili. Tumuombe waziri mkuu aliangalie hilo, alione hivyo huo uhamisho ni uhamisho wa kawaida ama kama una ulaki ni fulani fulani. Wafanyakazi wenyeji walioko kwenye mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine wa Tanzania, wala hawahusiki na lolote na jambo lolote ambalo sisi kama viongozi wa jamii tunafanya. Sisi kama viongozi wa jamii tunafanya mambo ya kijamii, wale tunawaona tu kama ni wafanyakazi. Kwa hiyo tusije tukaona hili sakata au hili jambo ikawa ni fursa ya kuwaumiza watumishi wengine wa serikali ambayo kwa namna moja au ama nyingine hawahusiki.
Naitwa Metui Ole Shaudo. Mimi ni mwenyekiti wa viongozi wa mila wanaitwa kwa Kimasai Ilaiguanak Ngorongoro. Mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya tarafa ya Ngorongoro. Kazi ambayo serikali imetupa mimi naifananisha na kazi ambayo alipewa mkuu wa jeshi la Tanzania na baba wa taifa alipokuwa kwenye vita ya Uganda. Walipokwenda kupigana Uganda, baadaye Tanzania waliposhinda, mkuu wa jeshi akarudi akamwambia rais, kazi ulionituma nimemaliza. Na sisi kazi ambayo tulikuwa tumeanza ya kukusanya maoni ya wananchi, tumekusanya kwa wananchi, tumepeleka serikalini. Tunataka wananchi waliotutuma waone, wasikie, lakini vile vile tuwaambie wananchi kwamba kazi mliotutuma tumemaliza, tumefikisha serikalini kwa waziri mkuu. Lakini vile vile kwa kuwa tumefikisha kwa serikali yetu tunayoiamini na tunayoipenda inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ambayo ndio rais, nafikiri sasa atakuwa amepata maoni ya watoto wake, ya wananchi wake na ya wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi kwamba ndio sasa mapendekezo yao na maoni yao. Kwa hiyo wamezungumza kupitia taarifa hiyo. Kwa hiyo ni maoni imetoka kwa kina mama, imetoka kwa vijana, imetoka kwa wazee, kwa hiyo imetoka kwa jamii nzima, kwa sababu tumezunguka kata zote za wilaya ya Ngorongoro kukusanya taarifa hii. Kwa hiyo niseme kwamba tumefikisha taarifa hiyo, tunaiomba serikali wasome, wafanyie kazi, na wakitaka maoni ya wananchi yametolewa hapo. Tunaomba waheshimu kama tunavyoheshimu na sisi serikali, ili angalau na sisi tuweze kutendewa haki badala ya kuonewa na kudhulumiwa na wachache ambayo inawezekana sio serikali inawatuma kutunyanyasa na kutugandamiza. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba Basi taarifa hiyo ndio mmeshaiona, ndio hii, na tumemkabidhi waziri mkuu, na sasa tunarudisha kwa jamii kwenda kuwaonyesha na kuambia taarifa yenu tuliopeleka ndio hii. Kwa hiyo tunaenda kufanya mikutano ya jamii ili jamii sasa wajue kwamba tumefikisha na waweze sasa kuwa na imani kwamba kazi waliotuma tumemaliza, na wameona pia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo niwashukuru kwa kutusikiliza. Fikisheni habari yetu hii, na tunataka dunia nzima vile vile ijue kwamba maoni ya wananchi yamepatikana, na kuanzia sasa tunaanza kusambaza popote, kwa sababu ilikuwa ni siri tu kabla hatujamfikishia waziri mkuu, lakini baada ya kufikisha basi tutasambaza popote, kwa sababu ni taarifa ya halali ambayo inatoka kwa jamii.
Maazimio tulioeleza tuliopelekea serikali ni Ngorongoro iliyopo tunayeitaka na Ngorongoro tunayoendea kwa miaka 1000 inayokuja, si Ngorongoro inayofikiriwa na wataalamu.
Naitwa Margaret Kaisoi, nimetoka tarafa ya Ngorongoro. Nipo katika kamati hii ya kukusanya maoni ya wananchi. Kama alivyotuagiza Waziri Mkuu, alisema tukusanye maoni ya wananchi kutoka nyanja tatu ambazo serikali ilikuwa inasema labda mambo hayo yakiharibika Ngorongoro inakufa. Serikali ilisema mambo matatu: ongezeko la watu, ongezeko la mifugo, ujenzi holela. Tukazunguka kwa wananchi kata zote, na wananchi waliweza kutoa maoni yao kwamba ni kwa jinsi gani uhifadhi wa Ngorongoro ulivyokuwa na utakavyoendelea kuwa kwa ukweli na uhakika. Manake mitaani mambo mengi yanasemwa, kila mtu anasema lwake kuhusu Ngorongoro, lakini katika ripoti hii ya wananchi imeelezwa ukweli halisi kuhusu Ngorongoro. Kwa kuwa ukisema Ngorongoro misitu imeisha, nyinyi mliowahi kufika Ngorongoro ni mashahidi. Ngorongoro kuna misitu, Ngorongoro uhifadhi unaendelea. Hata siku ya jana nilikuwa naongea na ndugu zangu kwa simu, watoto wameshindwa kwenda shule, wamezuiwa na tembo, tembo wameongezeka. Kwa hiyo ripoti hii tulioiwakilisha tarehe 25 kwa Waziri Mkuu ikisomwa na serikali, serikali itaweza kujua ukweli wa Ngorongoro, kwa kuwa wamekuwa wakiangalia upande mmoja tu wa kiganja kwamba wataalamu wa maliasili wanaeleza nini, bila kuangalia upande wa pili wa kiganja kwamba wenyeji nao wanasema nini na uhalisia wa haya mambo yakoje.
Naitwa Joel Clemens Leson, natokea tarafa ya Sale na Loliondo. Kwa kweli hii ni tume iliyokusanya maoni ya wananchi na tumepeleka maoni hayo, tumemfikishia Waziri Mkuu. Kwanza kabisa tunampongeza Waziri Mkuu kwa kupokea taarifa yetu, kwani misemo ya nje ilikuwa inasema kwamba Waziri Mkuu hatatupokea. Kwa kweli tunamshukuru kwa sababu ametupokea na ametupokea vizuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru. Baada ya kutoa maoni yetu, tunamuomba Waziri Mkuu ayafanyie kazi na atupe mrejesho ili tuweze kuwaeleza wananchi waliotutuma mrejesho huo. Lingine tunalo muomba Waziri Mkuu, tunaomba chochote kile kisiendelee ndani ya tarafa zetu zote tatu, kama vile kuweka beacon maeneo ambayo yalitazamiwa ili iwekwe. Tunaomba kabisa zoezi hilo lisiendelee mpaka pale tutakapokuja kukaa tena na kufikia mwafaka. Lingine nalo muomba Waziri Mkuu. Waziri Mkuu amekuwa anatuheshimu sana na ameendelea kutuheshimu pindi tunapofikia kwake. Tunaomba pia awaeleze viongozi wengine hasa wa mkoa na wa wilaya, ili pindi tutakapofika maofisini kwao watuone kwamba sisi ni viongozi ambao wamechaguliwa na jamii, na watumie kauli ambayo Waziri Mkuu amekuwa akitumia tunapokuwa nao kwenye kikao. Kwa hiyo tunamuomba sana Waziri Mkuu ili aweze kufanya mambo mazuri katika ripoti yetu ili tuweze tukakubaliana mambo ambayo tumeshayaandika hapo.
Naitwa Nairoshi Paulo, mimi ni diwani viti maalum tarafa ya Loliondo. Pia ni mjumbe wa kamati ya kukusanya na kuyaandika mapendekezo ya wananchi.
Katika wilaya hii, lakini kwa upande wa Loliondo. Katika kukusanya maoni haya, kwa kweli tunamshukuru Mungu na pia tunamshukuru Waziri Mkuu kwa kutupa fursa hiyo ya kuja kufanya meza ya maongezi. Yale mapendekezo tuliyoyapeleka kwa Waziri Mkuu ni mapendekezo ya wananchi, si mapendekezo wala si mawazo ya kamati iliyoiandaa, ni mapendekezo ya wananchi, na tunamwomba Waziri Mkuu aifanyie kazi. Pia tunamwomba mama yetu Samia Suluhu Hassan aangalie taarifa hiyo, kwa sababu tunapitia changamoto nyingi pale tunapokuwa tunasumbuliwa katika maeneo ya tarafa ya Sale na tarafa ya Loliondo, sana sana kipindi cha kiangazi kama muda huu. Wakati tunaisubiri serikali ifanyie taarifa yetu kazi, tunaiomba sana, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituangalie sana sana katika kipindi tunaiendea ya kiangazi, kwa sababu wale wahifadhi wamekuwa wakitumia muda huu kutuhangaisha ili kutusababishia uharibifu ama mifugo yetu kufa kwa wingi kwa sababu ya kukosa kutulia. Pia katika taarifa zetu hizi tunajua kwamba tumezingatia sana kama tulivyoambiwa.